Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa saba ambao wanatuhumiwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mungu Kuniyaa Mamboleo mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkazi wa Ihanga Mkanyageni katika wilaya ya Mbarali. Tukio hilo limetokea Aprili 21 mwaka 2026 majira ya saa 9 za usiku huko mtaa wa Ihanga Mkanyageni, kata na tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, baada ya kundi hilo la watu likiongozwa na Samuel Yohana maarufu kwa jina la Fagu mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Ihanga kuvamia kambi ya kufugia ng'ombe iliyopo mtaa wa Ihanga Mkanyageni na kisha kumkamata na kumshambulia kwa silaha za jadi huyu Mungu Kuniyaa Mamboleo na kusababisha kifo chake. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wake wanaoweza kuchunguza matukio ya mauaji walianza msako mara moja na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote saba waliohusika na tukio hili ambao ni Advero Sangudi mwenye umri wa miaka 40, Samuel Yohana mwenye umri wa miaka 22, Shija Gidingi mwenye umri wa miaka 25, Patrick Yonga mwenye umri wa miaka 44, Gaspar Mashaka mwenye umri wa miaka 29, Neno Paulo mwenye umri wa miaka 35 na Msifuni Ezekia mwenye umri wa miaka 32. Wote hawa ni wakazi wa Ihanga Mkanyageni wilayani Mbarali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia na silaha za jadi na kupelekea kifo chake, baada ya kuona kwamba huyu marehemu ameweza kuwadhibiti wasipate nafasi ya kuiba mifugo iliyokuwa hapo kambini. Upelelezi unakamilishwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote saba. Aidha, kesi ambazo upelelezi wake umekwisha kamilishwa na watuhumiwa kufikishwa mahakamani zinaendelea kupata mafanikio makubwa, ambapo katika mahakama ya wilaya ya Kyela imemhukumu Brown Frank Mwairubi mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Kajunjumele kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi, ambapo alikutwa na kete 20 zenye uzito wa gramu 896.35. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu Rosta Emmanuel Mwafuga Aprili 24 mwaka 2026 katika mahakama ya wilaya ya Kyela. Imeelezwa kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Agasti 18 mwaka 2025 baada ya kukamatwa na askari akiwa na dawa hizo nyumbani kwake akiwa amezihifadhi na akiwa anaendelea kuziuza. Mshtakiwa ametiwa hatiani kwa mujibu wa kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili C cha sheria ya udhibiti na usimamizi wa dawa za kulevya sura ya 95 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wananchi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi pindi wanapowakamata watuhumiwa kwa tuhuma zozote zile, bali baada ya kuwakamata wanahitajika wawafikishe katika vituo vya polisi kwa ajili ya hatua zingine za sheria. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwataka wananchi kutojihusisha na vitendo vya utumiaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, kwani yanaleta athari kwa afya za watumiaji, lakini pia unapokamatwa adhabu yake ni kubwa kama hii ambayo ameipata huyu mtuhumiwa.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.